Katika misikiti, usomaji wa Qur'ani katika misikiti ambayo kwamba haina shaka yatuonesha umuhimu na faida na natija ya jambo kama hili. Lakini maal asafi shadidi, watu kupenda usasa usasa usasa, au sijui wala siwezi kudhania kwamba kuna watu wametokea pia wakasema hii ni bidaa, sijui. Maana mambo mingi yaliokuwa yakifanywa hivi sasa yamepigwa vita na mambo ambayo kwamba ikiwa si yote lakini 99 yana asili ima nasi sarih au yana istimbatati, hata kama ni kwa kushiria utaipata katika Qur'ani au katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hili la kukusanyika watu fulani, watu watano sita, hususan baina ya baada ya swala alfajiri na baina ya magharibi na isha, ilikuwa ni ada mutadawila baina nas. Wengi wamesoma Qur'ani kwa kupitia hizi juzu za misikitini, lakini misikiti leo imekuwa ni muatala, imeatilishwa, haifanyiwi ile kazi yake. Tuangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuelezea faida gani ya kitu kama hichi, na haimaanishi kuwa wanawake fadhila kama hizi. Kuna majumba wanawake hukusanyikana wakasoma hizbu, wenyewe huita hizbu. Asubuhi saa 4 pia kuna sehemu nyingine hukusanyika wanawake wakasoma hizbu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameelezea kama msikitini, kwa kuwa mara nyingi wanaume nafasi ya kupatikana kukusanyikana ni msikitini, lakini haimaanishi si muhimu tuzisikilize, pengine asa zitaweza fufua hisia, tuweze kuhuisha yalokufa na tujue kwamba wazee wetu walikuwa ni mahodari kushinda sisi tunaokimbilia kwenda kuangalia habari ya saa moja, kwambia habari ya saa moja ni muhimu. Je, tuangalie hili natija tunaoipata, kama kunao natija ya hiyo habari. Sidhani anaipata habari hiyo ana natija gani, maana hutangazwa huyaoni ya kufanyiwa kazi. Lakini haya ni hakika, matangazo haya yaliyotangazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hakika natija yake utaipata. Ikiwa hukuiona hapa basi, lakini kuwa na hakika na huko utaipata. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi iliyokuwa katika Sahihi Muslim asema, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawakusanyiki watu aina yoyote katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama nilivyoelezea, makusudiwa ilikuwa hakuna sehemu nyingine ya kukusanyika ambayo mutakuwa huru kama msikitini. Lakini leo mkawa muna maskani ya kusoma juzo, hasa ziweko hizo maskani. Ukisikia maskani wenza kula tambuu na pengine wenza kula miraa. Tamani kuwe kuna maskani watu, maskani hii ya kusoma juzo. Pengine msikitini ni mbali au msikitini kuna darasa, wana maskani, mtu amekodisha chumba mahala amekiweka nkisomewe Qur'ani. Majtamaa qaumun, hawakusanyiki watu, fi baitin min buyutillah, katika nyumba za Mwenyezi Mungu wakusanyike, lengo lao na madhumuni yao ni lipi? Asema yatuluna kitab Allah, wawe hukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kukisoma kwa maana ya kukizingatia, kukisoma kwa maana ya kutoa sauti. Anayesoma kila mmoja yuwatoa sauti. Ulumi alqur'ani ni marefu, yani yatuluna kitabu, wote wanasoma Qur'ani, wale walioka huyu na wakimsahihisha au wakijisahihisha kisomo chao kwa kusikiliza kisomo cha wenzao. Maana kule kusoma hizbu kuna faida mbili, kuna kuweza kumjua mwenzako usomaji wake ni sawa au usomaji wako ndio sawa, faida ya kuweza kumrekebisha mwenzako au kujirekebisha wewe. Yatuluna kitab Allah wayatadarasuna fima bainahum, na ikawa wamekusanyika husomeshana baina ya wao masomo ambayo kwamba msingi wake ni Qur'ani. Sawa wewe ni Qur'ani yenyewe au ni masomo yaliyotoka ndani ya Qur'ani. Basi hawakusanyiki watu wakawa lengo lao ule mkusanyiko wao ni jambo kama hili, ni kuisoma Qur'ani au ni kusomeshana yatokao ndani ya Qur'ani au yaliyomo ndani ya Qur'ani. Illa nazalat alaihim sakina. Mambo manne yenyewe ni haya. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi Atawateremshia utulivu. Sidhani wanaosoma Qur'ani kwa lengo la kusoma Qur'ani hutokea ugomvi. Na ukimwona mtu amekuwa mkali labda kwa kutolewa makosa, ye hakusoma Qur'ani kwa ajili ya Qur'ani, amesoma Qur'ani kwa ajili ya watu wajue yeye kwamba liuqala annahu qari, yeye ni msomi. Maana atakuwa kama kile kiswa Juha siku moja alikwenda kwenye juzu, akisoma jamaa akamgongea, akaruka, nyinyi mahasidi, mimi siku zote usoma peke yangu, mbona sikosi? Sasa msoma pweke hatolewi makosa, asema mimi siku zote nimehitimu khidma zaidi ya 30 sijawahi kukosea, ati leo mara moja tu kuja kwenu hapa mmekuwa mimi sijui kusoma, najua nyinyi mahasidi unionea wivu. La, ukisoma peke yako huwezi kujua umekosea wapi, lakini ukisoma mbele za wenzako utaweza kujua kisomo chako. Na si katika adabu ya mtu akikosea Qur'ani awatwe, la, Qur'ani haifai kukosewa. Kama haifai kukusudia kukosa Qur'ani, anayekosea lazima arekebishwe billati hiya ahsan, kwa ndia ambayo kwamba ni nzuri. Na wazee wetu walieka ndia wakawa zamani ilikuwa si mazulia, ni majamvi, ukamsikia mtu amegonga, wewe ukajua hapa nimedodosa mimi nimekosa, ukarudia wakakugongea tena, huku hata wewe mwenyewe ujirekebishe. Hawawi na haraka ni hivi, hukuangalia wewe utajirekebisha vipi, mpaka akikuona umeshindwa, bwana hapo vuta, hapo usivute, hapo kaza, hapo legeza, hapo tia dhumma, hapo simama hivi, hapo simama hivi. Ikawa kila mmoja pale huwa ni mwalimu wa kuweza kumrekebisha mwenzake. Allah, Mwenyezi Mungu ametupa ahadi, illa nazalat alaihim sakina, huteremka utulivu. Si tu utulivu katika ile kuisoma Qur'ani, bal imesihi kwamba Qur'ani utulivu wake si kwa binadamu tu, hata hayawani lao hajat, hayawani amekasirika, ukisoma Qur'ani hutulia. Wamejaribu farasi mkali mkali hataki kuguswa, akisomewa Qur'ani, ya naru kuni bardan wa salama, amekuwa kama mai yalotiwa moto, moto uliotiwa mai umekuwa baridi. Ni Qur'ani nazalat alaihim sakina. Ile ikiwa moyo wako kitambo hauna sakina, na nyoyo za hayawani zote zinao sakina, kwa sababu hayawani hawana chuki, hayawani hawana bughdhi, hayawani hawana hasadi. Sisi binadamu ndo waovu. Nakumbuka kuna bwana mmoja alipambana na nyoka, akamwambia, we nyoka hasidi sana, salala humuma mtu atakumla huwezi, sijaona adui ulimwenguni kama nyinyi nyoka. Yaani wewe kinyoka kama hichi jitu lina kilo 200, ukaenda ukaliua atakula kumla humwezi, hasidi tu. Akamwambia sisi hatumdhuru mwanadamu kwamba sisi twapenda kudhuru, sisi itikadi yetu kwamba ule mwanadamu ataka kutudhuru sisi. Sasa ile ni self defense. Lakini ajabu ya mwana sisi hakuna nyoka apangae, huwezi kuona nyoka wamepanga wataka kumshambulia nyoka mwendani wao, hakuna kama hilo, hakuna kabisa. Lakini ajabu ya nyinyi mwanadamu, kila mkikaa mwafikiria namna gani niweze kumshambulia mwendani wangu, nimtengezee silaha gani sasa ya kummaliza mara moja. Lakini hukuti sisi nyoka juu la uovu wetu. Leo kuna mkusanyiko tunataka kuzua nyukulia mpia ya kumaliza nyoka wenzetu. Sisi hatupangani kumalizana. Sasa adui mbaya kweli ni sisi au ni nyinyi? Nyinyi kila mukikaa fikra zenu kumalizana nyinyi kwa nyinyi, kila mukikaa ni hayo katika zakula, chemical katika zitu, chemical mpaka imefika mpaka kwenye tupa za chai bado ziao, kuna na magodoro na mito sasa hutiliwa tu machemical nini. Mwanadamu fikra yake namna gani ammalize mwandani wake, na lengo na madhumuni watengeze hizi, kisha kwambie dawa ya basi, ataka kujinufaisha yeye, hata kama mwingine atadhurika. Lakini ajabu hayawani hawana hilo. Kwa hiyo hayawani akiisikia Qur'ani hupata sakina, hupata utulivu. Lakini mwanadamu ikiwa ana chuki, ikiwa ana hasad, ikiwa ana bughdhi, hata ukamsomea Qur'ani namna gani haiwezi kumwathiri. Kwa sababu gani haiwezi kumwathiri? Kwa sababu Qur'ani haingii katika moyo ambao ni mchafu. Ukiona wewe huathiriki na Qur'ani, jua sababu kubwa, usimlaumu anayesoma mwanzo. Mwanzo hakikisha wewe moyo wako hauna chuki na mtu, hauna hasadi na mtu, hauna ugomvi na mtu. Ikiwa moyo wako safi, lazima utaathirika na Qur'ani. Hii ni faida ya kwanza, hupata utulivu.
Insha Allahu taala Jumamosi tutaendelea tueleze faida ya pili na ya tatu na ya nne. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salat.